Awali nilieleza ni yale yale tu kwamba Geita kuna fursa nyingi sana, na Warundi wanasema ni wachapakazi, kama nilivyosema awali ni wachapakazi, so wao kwao ni fursa, na kwa wananchi wa kawaida, kwa maana wafanyabiashara wa Geita, wakulima wa Geita, na wao wanatumia kama fursa kwa ajili ya hao watu, kwa ajili ya utendaji wao wa kazi. Hatujajua kama ni makusudi au ni bahati mbaya au wanajua, hatujui, lakini ukweli ni kwamba binadamu kumtambua mwenzio ni rahisi sana. Kwa madereva wanajua kabisa kwamba huyu aliyembeba ni Mrundi au ni Mkongo au ni Mnyarwanda, lakini kwa sababu yeye kazi yake ni kusafirisha, anabeba tu, na saa nyingine ni makusudi au amedhamiria tu kubeba hivyo.
Mimi nilikuwa mtu Mgeita, nilikuwa nimekuja kutafuta maisha. Hali imekuwa tete huko kijijini. Japo nimekuja kinyume na sheria kwa sababu maisha ndio hivyo tena, sikupata hela ya kuchukua kitambulisho. Ila lengo langu nitaka nikipata hela kidogo nije nikate kitambulisho ili nifanye kazi kwa amani. Lakini kabla sijapata hela ya kukata kitambulisho ndio tukawa tumekutana na hii changamoto, kwa hiyo ndio maana niko hapa.
Maisha ya kwetu ni magumu sana, hata kama ukisema utafutie huko huwezi ukapata kile unachokitaka kukipata. Ndio maana tunakuwa tunakimbilia huku.
Mi kweli malengo yangu ilikuwa nifanye kazi tu nipate hela, nikirudi nyumbani niweze kufanya biashara yangu, kwa sababu mimi najitegemea, hakuna mtu ambaye namtegemea kwa upande wangu.